Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Mjadala TV. Leo tunakwenda kutazama hoja ambazo Samia na wenzake wanazikwepa kutokana na maandamano yaliyotokea siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi tarehe 29 Novemba 2025. Nipende kukukumbusha tu kwamba kama hauja subscribe channel yetu basi usisahau kusubscribe uweze kupata na usiweze kupitwa na taarifa kemkem zinazoendelea nchini. Kuna maswali ambayo hayapotei kwa muda mrefu, hayafi kwa kutokana na propaganda zinazoendelea na hayazimiki kwa taarifa ndefu zisizo na majibu. Haya ndio maswali yanayowasumbua Tanzania leo. Nani aliagiza polisi wawapige risasi raia wasio na silaha na wasio na hatia siku ya kudai haki yao? Lakini pia wananchi pia wamekuwa wakiuliza ni nani aliyeagiza majeruhi watupe mochwari kama mizigo isiyo na thamani? Badala ya kujibu hoja hizi za msingi, viongozi wetu wamekimbilia malumbano ya pembeni, hotuba ndefu, lawama zisizo na majina na kauli za kufunika kinachojulikana kuwa kipo wazi. Lakini kweli una tabia yake, unarudi kila mara kama wimbi lililogonga mwamba. Haya si maswali ya kisiasa, ni maswali ya utu. Wananchi wanataka majibu, si hadithi. Uwajibikaji hauanzi kwa kutafuta mchawi, unaanza kwa kukubali kwamba kilichotokea ni kosa, tena kosa kubwa linalohitaji majibu ya wazi na hatua za kisheria ambazo zinatakiwa kuchukuliwa hatua barabara. Ukwepaji wa majibu haya kunazidisha maumivu ya familia zilizopoteza wapendwa wao siku ya uchaguzi 29 2025 ambayo ilikuwa ni Novemba, na kunalea tamaduni hatari zisizokubalika kulingana na mila za Kiafrika na mila za Tanzania pia. Taifa letu kwa ujumla linahitaji ukweli, si maelekezo mapya ya kugeuza mjadala. Mpaka pale majina yatakapotajwa, maagizo yatakapopokelewa wazi na waliohusika kuwajibishwa, majeraha haya yataendelea kuwaka moto kadri na kadri na siku zinavyozidi kwenda. Sasa dondosha komenti yako kuleta mtazamo kulingana na hoja ambazo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na wenzake wakiwa wakizikwepa kutokea siku ambayo vurugu zilitokea ambayo ilikuwa ni siku ya uchaguzi hadi sasa. Pia usisahau kusubscribe kama haujasubscribe, na kukumbusha kufanya hivyo. Asante.